Mimi ni host wako Shunguliba, nipo ndani ya Drama TV na leo nipo tena na Mpalianda Ng'ong'o, mzee wa makavu live, mzee wa cheche. E bwana Mpalianda Ng'ong'o, kwanza mambo vipi?
Bwana bomba kabisa, mambo ni fresh, nanga mpela segele bwede.
Naona umewaka jioni ya leo.
Ah, sana.
Sasa bwana, hapa nipo kuja hapa kupiga story na wewe. Nataka kuhusiana, yani nataka kuzungumza kwanza kuhusiana na swala bwana la Harmonize kutoa ngoma ambayo inaonekana mtaani kama inahamasisha kufanyaje, kuvuta bangi. Hivi unazungumzaje kwanza hilo swala?
Aha, bwana, kwanza kabisa hii ngoma inaitwa Weed Language.
Ndivyo.
Weed Language.
Language.
Yani lugha ya mzunde.
Eh, nyumbani kwenu nyinyi mnahitaji yani mtaani yani.
Sisi kitaa. Kitaani kwetu sisi tunaita mzunde.
Eh, mfano umeona kule kwetu sisi kule kinaitwa nini?
Wameuliza.
Wanakiita kitu au wanasema mikimbizano wenyewe wanakwambia. Ehe,
Sasa hii bwana, hii hapa sisi huku kitaa sisi tunaita mzunde. Sasa bwana, kuhusiana na hili swala kusema kwamba mzee Konde Boy anahamasisha watu kula mzunde. Kwanza kabisa hii ngoma ni ngoma ambayo amepewa kolabo. Unaona?
Ndio.
Kashirikishwa na msanii kutoka Jamaica.
Yeah.
Jamaica ni sehemu ambayo inajulikana. Kitu kinajulikana hicho Jamaica kwamba kule mzunde ni sawasawa na Brazil watoto kupiga danadana.
Kabisa.
Shanisoma bwana.
Eh.
Kwa hiyo ni kitu ambacho tunaelewa kabisa kwamba kule bwana show show Kongo, yani nanga mpela segele bwede. Kwa hiyo hivyo ndo maadhi ya nyimbo jinsi ilivyo. Ni nyimbo, ni burudani. Na sio kila kitu ambacho kinaimbwa katika nyimbo basi moja kwa moja anasema kwamba anawahamasisha mfanye. Marekani kule watu wanaimba kuhusiana na mambo ya kulipua na marisasi, kupigana bunduki, sijui kufanyeje, ujambazi na nini. Mbona hamuendagi kuiba? Na nyinyi mnasikiliza? Hampigani risasi, hamli madawa na wakati mnasikiliza hizo ngoma. Hili swala mimi sijaona kwamba kweli linaleta maana kwamba eti Harmonize kaimba kuhusiana na hili swala eti na nyinyi mwanze eti amehamasisha watu wavute. Ah, sidhani. Amekwambia mule ndani uvute.
Hamna.
Kuna mstari umesema uvute.
Hamna.
Sasa inakuwaje mnasema kwamba huyu jamaa, mtangazaji, inakuwaje mnasema huyu jamaa kwamba amewahamasisha nyinyi mvute? Nyinyi kama mnavuta ni nyinyi mnavuta na shida zenu, na kama watu wanavuta, yani kitu iko ukivuta umejichanganya huruhusiwi. Kwa hiyo mule ndani hujaambiwa uvute. Sasa ukivuta utajuana na polisi.
Ah, kwa mfano unajua wana mzunde wana kule Marekani kule mara nyingi sana namuonaga mtaalamu Wiz Khalifa. Umeona? Unajua Wiz Khalifa bwana, sijai kuona ngoma yake hata moja ambayo hali moshi. Si unajua? Lakini sasa naona pale kwenye post ya Harmonize comment zake pale na sizielewi, watu wanasema oh, BASATA mko wapi sijui mapolisi sijui mko wapi mje kukamata huyu jamani anaharibu nchi sijui. Wewe unazungumziaje hilo swala bwana Mpalianda Ng'ong'o?
Ninachosema ni kwamba huyu kijana anaharibu vipi nchi kwa kupitia mziki? Hajasema kitu chochote kibaya pale ndani kwamba mvute au mfanyeje, hajasema. Sasa mnataka kijana afanyeje? Yaani ameharibu nchi yeye, amekuwa na nebo kwa alama. Yeye amekuwa Hamza anapiga watu risasi. Yeye ni fisadi au ni vipi? Mbona nyinyi mnafanya vitu vya ajabu ajabu watu hawasemi? Mbona hivi vitu mimi sijaelewa kwa kweli mambo haya bwana. Huyu kijana ameimba tu, mimi sioni. Kwa hiyo lakini mambo ya comment ni kitu cha kawaida kwamba wabongo wanapenda sana kucomment. Ukifanya kitu kizuri watacomment, ukisema vitu vibaya watacomment. Kwa hiyo comment zipo. Hiyo haina mjadala. Kwa hiyo kuhusiana na Konde Boy mwenyewe nadhani hata yeye mwenyewe hajajali. Na BASATA wameshaliona hili swala katika wasanii ambao wanafuatiliwa, huyu pia ni mmoja wapo hapa Tanzania. Kwa sababu ni wasanii wakubwa. Kwa hiyo kama BASATA amenyamaza kimya, we nani bwana, hebu tulia.
Ah, sasa ukiachana na hilo swala la comment sijui na kuimba nyimbo Weed Language. Nimesikia natafuta hadi kiwanda ni kwamba afungue banki. Hiyo ni kweli au?
Hapana, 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 hapana. Hilo swala bwana ni la uongo. Watu waliosema kwamba Harmonize anataka kufanya biashara haipo. Hilo swala halipo kwanza. Wewe umesikia wapi? Hilo swala halipo. Harmonize alisema kwamba anataka afungue kiwanda cha sigareti kwa sababu yeye ni mvutaji sana wa sigara. Sasa hili swala la kushangaza, mwenyewe nimeshangaa sana watu wanasema kwamba jamaa anataka kufanya biashara. Toka lini msanii mkubwa kama huyu akafanya biashara hiyo? Yaani anataka afanye hiyo hela atapataje pataje? Hata ipromote vipi business yake namna hii? Huyu bwana anataka kufungua kiwanda cha sigara, mambo ya tumbaku.
Sasa atakuwa anaenda kule na muuzia wizi, anambia bwana hiki cha chitooli huko Mtwara.
Bwana sikiliza. Wiz Khalifa anauza kweli vitu kama hivi mizunde nini kule Marekani kwa sababu wameruhusiwa. Shanisoma?
Ndivyo.
Kule Marekani wameruhusiwa kutumia. Kuna sehemu kama California kule. California kule ruksa kutumia mzunde. Kwa hiyo Wiz Khalifa kule katajirika kwa sababu ya hiyo business. Kwa hiyo kama Harmonize naye pia akitaka kuuza mzunde, anaweza kaenda California akafanya hivyo, lakini hapa Bongo huwezi ukapewa hiyo fursa. Hivyo vitu hatuvitaki. Kwa hiyo Harmonize sidhani kama alikuwa na mpango wa kufanya hiyo business, lakini alisema kwamba atafungua kiwanda cha sigara. Itaitwa Konde Cigarette.
Konde Cigarette.
We.
Baba fungua baba, watu wafe na moshi.
Sasa bwana Mpalianda Ng'ong'o, unavyosema kwamba Konde sigara yake ataita Konde Cigarette. Kwa hiyo inamaanisha kwamba hicho kiwanda atakifungulia maeneo gani? Yaani unahisi maeneo gani ambao wanapenda sana starehe starehe nini hizi sigara sigara, unajua?
Kwenye swala la kufungua kiwanda haijalishi. Anaweza kufungua kiwanda Chitowoli, sigara zikaja kuuzwa Dar. Anaweza kufungua kiwanda Tanga, sigara zikaja kuuzwa Dar. Dar ndo sehemu ya bata. Nadhani ukipita katika page za ma DJ wakina DJ nani, wakina DJ Omi Crazy nani, unakuta kabisa kwamba Bongo hapa Dar es Salaam ndo sehemu ya bata, mioshi mingi, wavutaji wengi.
RB,
Na wewe mwenyewe nasikia una harufu ya sigara. Uvuti wewe. Konde akifungua utonunua wewe.
Siwezi kununua sigara ya Konde mimi kwa sababu sigara haiwezi kunipa faida yoyote bwana. Sikilize sasa bwana.
Sasa mimi nakwambiaje? Kama wewe uvuti, wenzio watavuta. Vijana ambao wanamsupport Konde Boy wengi watavuta. Kama nyinyi hamvuti.
Sasa mimi kule na wasiwasi atakuwa mimix kidogo na bangi. Sasa unajua?
Hakuna, hawezi akafanya hivyo. Kwanza hii issue mmeitoa wapi? Hii issue mmeitoa wapi bwana? Unajua wewe usikilize comment za watu. Comment hizi watu wanaongea sana. Niulize swali jingine.
Comment za wapi, za watu wapi? Wakati umeona mtu kashaimba hadi na niliu.
Nimesemaje? Nasema kwamba sikiliza, hii ni nyimbo inaitwa Weed.
Tayari kashaimba, inamaanisha kwamba yeye ataniliu bangi.
Weed language. Na hajasema kwamba weed smoking. Sikiliza. Hajasema weed, nitakuchapa makofi. Hajasema weed smoking, kasema weed cigar, weed language. Mnisikilize na nyinyi nitawaingilieni humo kwenye kamera humo. Mnisikilize vizuri.
Sikia sasa. Sasa kama kasi, kwa sababu kuna nilio aliposti bwana, sema mimi nisipoimba nyimbo ya banki mniue. Kwa hiyo inamaanisha mjomba bwana wewe kibonge bwana anafanyaje? Anakula sana mzunde, mundende.
Kwenye swala la hilo, hiyo ilikuwa ni story tu, kwa sababu ile nyimbo inahusiana na ile ni kiki. Unajua wasanii wengi sana wanaandaga kiki kabla ya kazi. Kwa hiyo Konde naye pia alikuwa anatengeneza kiki, na tunajua kabisa ile kiki Harmonize kila anachotaka kufanya unakuta kinaanzaanza kama masiala, lakini ni kiki, ili mradi tu watu waanze kuzungumza.
Kwa hiyo kwa hiyo Harmonize katengeneza kiki.
Na hata sasa hivi issue kwa chana Kajala hii itakuwa kuna kitu kinakuja.
Kwa hiyo Harmonize anaachana na Kajala.
Si umeona sasa hivi Harmonize anaenda gym peke yake? Unaona kabisa Harmonize sasa hivi anaenda gym peke yake.
Ukiona hivyo serious hiyo Kajala si mkurugenzi wa Konde Boy, ukiona hivyo ana mambo kibao ya kufanya. Sio kila muda tu hasa akienda gym pesa anaingiza saa ngapi?
Hawezi akawa mpaka Harmonize kuposti tu zile nyimbo ambazo zimetoka Kajala, anashindwa kusupport kwa kuposti kama meneja. Hapa kuna ugomvi, na kama sio ugomvi ni kiki. Tunamjua Konde Boy.
Kwani bwana naniliu bwana Mpalianda, kwani Diamond alivyoposti albamu yake ile 4 Azali alipost?
Umeona sasa hapo unavyojichanganya. Zari na Diamond hawana mahusiano, wanaolea watoto. Lakini Harmonize na Kajala wana mahusiano. Lazima umsupport kitu ambacho anafanya bebe wako. Kama mimi nikiamka asubuhi, bebe wangu ananiweka maski vizuri, nije hapa kuongea. Ananisupport.
Sasa kwa nini sasa sikiliza sasa. Mbona Hamisa Mobetto aliposti 4 kwenye nanili yake?
Anampenda basi.
Sasa lakini mbona hapo pamoja? Unavyosema.
Haijalishi, sometimes unaweza kuwa mnasapotiana kwa sababu tu ya upendo, mutual relationship, mutual love. Umeona hiyo?
Ndivyo.
Ehe, ndio hivyo jinsi hapo mambo yalivyo. Kwa hiyo wewe mwenyewe pia unaweza kaomesha usoma mchezo. Yaani mambo ndio yako kama hivyo, lakini kitu ambacho kimetokea, mambo ya kusema kwamba Konde Boy anataka kuuza mzunde sio kweli. Ile ni nyimbo inaitwa Weed Language kutoka Jamaica. Kwa hiyo hayo mambo mengine inatakiwa mfanye, mtafute nafasi mkamuoji Jamaica yule.